Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, DEX ni nini? Na je, DEX inapatikana wapi? Inapatikana kweli hapa juu hapa? Ngoja nipafungue. Inapatikana hapa. Nitaanza kujibu swali kwanza la pili. Jibu ni hapana. DEX hatuji kuitafutia hapa. Ukiona unaletwa huku unakuja kuibiwa kisomi. Yaani kuna kuja kutapeliwa kisomi kabisa. Kwa sababu hii sehemu hapa juu ni sehemu tu ya kusachia kama vile unavyosearch kwenye Google, lakini hii sehemu ya juu haina uhusiano na Pi Network. Ni sehemu tu ya kusachia kitu chochote. What is biology unaisachia hapa, what is geography unaisachia hapo, sawa. Haya, baada ya hapo sasa naenda kujibu swali la pili. DEX tunaipatia humu kwenye wallet. Ngoja nifungue. Haya, sasa ikishafunguka unakuja hapa kwanza kuchagua testnet, kwa sababu sasa hivi DEX bado iko kwenye sehemu ya testnet, yani bado iko kwenye majaribio. Kwa hiyo utakuja kuondoa sehemu ya mainnet huku, utachagua testnet kwa sababu iko kwenye majaribio. Baada ya hapo sasa utakuja kubonyeza hapa, hapa ndo kuna DEX hapa palipoandika token, ndio unakuja kuipata. Yes, DEX sasa ndio hii hapa. Hii ndio DEX. Sasa ngoja nifafanue DEX maana yake ni nini. DEX ni jukwaa la kubadilisha tokeni pasipo uwepo wa msimamizi. Mfano, una tokeni ya Pi, unaweza ukaja ukaibadilisha ukapata boli, na kinachosimamia ni smart contract, automatic smart contract ndio ambayo inakuwa inakamilisha michakato yote. Haya, una hii token ya jini ni Gmop, unaweza ukaibadilisha ukapata boli au ngoja tushuke hapa chini kidogo. Una hii hapa token ya pizza, unaweza ukaiconvert ukapata. Nadhani kwa tayari tumekwisha, walimu alishaelekeza jinsi ya kuswap. Sawa? Yes, kwa hiyo hii hapa ndio tunaita DEX. Kwa DEX ni sehemu ambapo unabadilisha tokeni moja upate tokeni nyingine bila uwepo wa msimamizi. Sasa kuna utofauti kati ya DEX na CEX, yani kuna utofauti kati ya decentralized exchange na centralized exchange. Decentralized exchange manake ni ile jukwaa ambalo halina msimamizi, kila kitu kinafanywa na smart contract. Ukibadilisha sarafu moja ili upate sarafu nyingine, smart contract ndio inakamilisha huo mchakato. Lakini kule kwenye sawa. Sasa utofauti mwingine wa hii DEX, yani decentralized exchange na centralized exchange, ni kwamba huku ukipoteza maneno 24 au passphrase zako au passkey zako, hamna mtu mwenye uwezo wa kuzirejesha. Yani ukipoteza basi ni bye bye. Lakini kule kwenye centralized exchange kama Binance, OKX, Bitget na exchange zinginezo, kule ukipoteza password unakuta kuna mhudumu, unaweza ukamwomba akakurudishia nini password yako, tofauti na huku kwenye decentralized. Decentralized maanake ni kitu kinajiongoza chenyewe. Sasa ngoja nitoe kidogo mafafanuzi hapa. Hizi token hizi unazoziona za kwenye decentralized hizi bado ziko kwenye testnet, yani ziko kwenye hatua ya majaribio, bado hazijaenda kwenye mainnet. Sasa hizi ziko hivi, hizi unaweza ukazinunua kwa Pi. Una Pi yako unaweza ukanunua Archimedes au unaweza ukanunua hizi boli. Sasa hizi zina tabia ya kupanda na kushuka. Mfano, ngoja nije nifafanue kitu hapa. Mfano, asubuhi unaweza ukainunua hii boli kwa Pi 100. Baadaye jioni unaweza ukaja sasa ukaiuza, unaweza ukakuta unapata Pi 120 wakati wewe ulinunua kwa Pi 100 hii boli hii. Au unaweza ukajikuta baadaye jioni unakuja kuiuza unaambulia Pi 60, yani imeshuka. Kwa hizi zina tabia kupanda na kushuka hizi token hizi. Kinachosababisha token fulani ipande ni nini? Ikitokea mfano hii token hii watu wameinunua sana, yani asubuhi wewe ukainunua, halafu wengine baadaye wakaja wakainunua tena wakainunua kwa Pi, baadaye utakapokuja kuiuza utapata faida. Kwa kama asubuhi ulinunua dola 100, jioni kiuza unaweza ukaambulia dola 102 au dola 105.
Umeona, kulingana na idadi ya Pi zilizowekwa kwenye hii token. Na ikitokea umeinunua labda mchana mchana, kuna wenzako walikutangulia kuinunua kipindi cha nyuma, sasa wakaja wakakuwahi, wakaiuza haraka haraka, wakachomoa Pi zao. Utakapokuja kuiuza hii token utakuta imeshuka thamani. Kama ulikuwa umeinunua kwa Pi 100, unaweza ukajikuta unaambulia Pi 70. Sijui hapa tumeelewana. Kwa hiyo hizi zinakuwa na tabia ya kupanda na kushuka, zina tabia ya kupanda na kushuka. Kwa hiyo zinakuwa na faida na hasara. Haya, ngoja tuendelee na sasa, ngoja nitoe ufafanuzi tena kidogo. Unapokuwa unataka kununua tokeni fulani, hakikisha kwanza, labda nataka uchukue hii token hii, hakikisha kwanza ina liquidity pool ya kutosha. Kwa hiyo utakuja huku kwenye liquidity pool angalie, je, ina Pi za kutosha? Yani imewekewa Pi nyingi sana, ndipo nashauriwa kuinunua. Lakini kama imewekewa Pi kidogo, usiinunue, kwa sababu waliowekeza hizo Pi ni wachache. Wakija wakaiuza, wakachomoa Pi zao, wakachukua na za kwako ulizokuwa umewekeza kwenye hii sarafu, maana utakaporudi sasa unataka kuiuza utakuta ni empty, haina kitu. Utabaki na lisarafu halina Pi. Unaona, kwa ni lazima uangalie ile sarafu ambayo ina Pi nyingi. Utakuja kuchungulia tu huko kwenye liquidity pool. Haya, ngoja tuendelee na nondo hapa. Haya, kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna faida na hasara ya kuwekeza kwenye nini, kwenye hizi token. Mfano ikitokea pia umewekeza kwenye labda umechukua hii token umeinunua kwa Pi, halafu kaja kuiwekeza humu kwenye liquidity pool. Ikitokea mmiliki wa hii sarafu, hiyo kampuni au mtu anayemiliki hii sarafu, akaja akachomoa Pi zote kwenye hii sarafu, maana yake itabaki ni kisarafu hakina Pi. Kwa kama ulikuwa umeweka sima Pi 10,000, anaweza akichomoa tu Pi zake anaweza akachomoa na hayo mapai yako 10,000 uliyowekeza kwenye hii token hii. Kwa hiyo ni kuwa makini sana unapokuwa unawekeza kwenye hizi DEX, hizi decentralized exchange, hizi zinakuwaga na hatari. Bila shaka watu waliowekeza kwenye ATU nadhani ni mashuhuda wazuri. Watu waliowekeza kwenye MTF bila shaka ni mashahidi wazuri. Kwa hiyo hizi sarafu za kwenye DEX hizi zinakuwaga na hasara, zinakuwaga na faida yake. Unapokuwa unataka kuwekeza kwenye token, inabidi kwanza uangalie mmiliki wake ni nani. Sio kila token ni ya kuvamia vamia unakuja tu kuwekeza Pi zako hapo. Kuna sarafu zingine ukuta zinakuwa zimemilikiwa na watu ambao ni majangili, yani wameitegeshea tu hapa ili wewe ununue, mwisho baadaye wanakuja tu kwenye liquidity pool wanachukua Pi zote na za kwako wanabeba. Unarudi unataka uiuze hii coin yako, imebaki tu hamna kitu. Bila shaka waliowekeza kwenye ATU, hii historia haiwezi kusahaulika. Kwa tuendelee tena hapa. Lakini nisizungumzie hasara peke yake, pia kuna kuwepo na faida yake. Mfano ukiwekeza kwenye, umenunua hii sarafu labda ukaja ukawekeza huku kwenye liquidity pool, watu watakapokuwa wanaifanyia mzunguko, watu wanapokuwa na trade wanainunua, yale makato wanaokuwa na katwa katwa, unakuwa na wewe unapewa asilimia zako. Maana kwa kuna kuwepo na faida, sio hasara pekee yake, na faida pia ipo. Lakini hasara nyingine pia ya kwenye kitu kingine ambacho natakiwa uwe nacho makini, kuna mifumo ambayo wamewekewa token, kuna kitu waga wanakifanya kinaitwa nini? Kinaitwa rug pull. Ni utapeli. Ndio ule sasa unakuta umenunua sarafu halafu yeye anakuja kwenye liquidity pool anachomoa Pi zote alizokuwa amewekeza na za kwako tena nabeba. Kwa hiyo kirudi sasa unataka uiuze unakuta ni hamna kitu. Hapa ni kwa nao makini na hii. Pia hawa wamilikiwa hizi token, kuna wakati mwingine kwa inabidi sasa mchunguze huyu mtu anayemiliki token fulani. Kuna wakati mwingine wanafanya mchezo wa honeypot, yani mtego wa asali. Umeona? Anakuacha unanunua, baadaye utakapotaka kuiuza inashindikanika, anakuwa ameshategesha kodi zake. Unaruhusiwa kununua tu, lakini kuuza huwezi. Hii ndio michezo ambayo inakuaga kwenye decentralized exchange, nadhani ambayo kwa OAS. Haya, lakini kitu kingine, kuna kitu kinaitwa minting. Unakuta mtu amewekeza hii token hii, nyewe mnaenda mnainunua, mnaweka Pi zenu za kutosha, halafu kumbe yeye ameshazalisha matokeni ya kutosha na kuja kuyamwaga. Ndio hiyo tunaita nini? Tunaita minting. Yani anazalisha matokeni chapu chapu, halafu anakuja kumwaga humo. Kwa hiyo nao akimwaga maana anakuja kubeba Pi zenu zote mlizowekeza kwenye token fulani hiyo. Ndio tunakiita minting. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu sana ya kuwa nao makini sana.
Kwenye token za kwenye decentralized exchange, ushauri wangu usiwekeze kiasi kikubwa sana ambacho kiko nje ya uwezo wako. Wekeza kidogo ambacho hata kama ikitokea changamoto unaweza ukaihandle. Sasa hapa nisizungumzie sana, sijajua core team atajipanga vipi kuihandle hizi changamoto, lakini hizi ndizo changamoto ambazo nimeona niziweke wazi, ambazo zina tabia kujitokeza kwenye decentralized exchange, ndio tabia ambazo zinakuweko huku. Sasa sijajua core team atajipanga vipi kulihandle hili tatizo hili. Yes, kwa ni kwa najaribu kupatia tu mwanga wa hali halisi.